Watazamaji, niwaingize kwenye hili banda lililoandikwa Njombe Southern Highland Development Association NSHIDA. Ukifika kwenye banda hili hapo mbele unaweza ukaona kuna dawa mbalimbali, hali kadhalika pale unaweza ukaona mazao mbalimbali yakiweko mahindi na maparachichi, lakini kule kuna ofisa wa hii Njombe Southern Highland Development Association atatueleza kidogo ni nini, na kama mnaweza mkaona katika hilo bango mpaka kuna baadhi ya wazungu wamepiga nao picha. Vision ni to promote sustainable agriculture na mission yake kuwa leading association ya production ya kuuza avocado Tanzania. Jitambulishe,
Kwa majina anaitwa Heri Mesa Usinyagawa. Mimi ni afisa masoko wa taasisi hii ya NSHIDA.
NSHIDA ni nini na shughuli zenu ni nini hasa?
NSHIDA ni taasisi ya wakulima wa mkoa wa Njombe. Ndio maana imeandikwa Njombe Southern Highland Development Association, maana yake ni muungano wa wakulima ambao wametengeneza umoja kwa ajili ya kilimo cha parachichi.
Aha. Na shughuli zenu kwenye parachichi mnafanya nini hasa?
Shughuli zetu kubwa zilizotufanya tuungane kama umoja ni kutaka kutengeneza umoja ambao utafanya kupata masoko ya parachichi na vile vile kupata mikopo au kupata wadau watakaotusaidia katika kuinua uchumi wetu wa kilimo cha parachichi.
Basi wapenzi watazamaji, hebu niwatembeze ndani ya banda hili la NSHIDA muweze kuona kuna nini na nini, alafu mwisho nitakuja kuzungumza naye wana changamoto gani, kama kuna vitu wanahitaji kusaidiwa wasaidiwe. Tunaanzia idara ya kwanza, ni idara ya madawa. Mnaweza mkaona madawa mbalimbali hapa mbele yangu, na kuna madawa, kuna ofisa atajitambulisha jina lake.
Mi naitwa Henry Victor kutoka kampuni ya Balton. Sisi ni wadau wa pembejeo na washiriki kwenye kilimo cha parachichi muda mrefu. Tunatoa support kwa mkulima wa parachichi mkubwa na mdogo kwa njia mbalimbali. Parachichi inahitaji lishe na inahitaji maji. Kwa hiyo kwa lishe tuko na mbolea za chumvi chumvi ambazo zinasaidia parachichi kuanzia ikiwa ndogo hadi wakati itakuwa na matunda. Kama hapa kuna hii inaitwa Polyfeed Starter 999. Hii inasaidia kujenga majani kwa wingi na kujenga shina kuwa kubwa. Na hii hapa wakati parachichi inaanza kutoa maua tunatumia hii Polyfeed ambaye iko na phosphorus kwa ajili ya kuchochea maua. Na mwishowe kwenye matunda, ili kuboresha tunda liwe na rangi, liwe na ubora ufaao na ladha inayostahili na umbo ile inayotakikana, tunatumia Multi K. Pia tuna support kwenye njia ya mfumo wa maji, drip irrigation. Tunaweka mipira ya kunyunyizia maji kwa mashamba mbalimbali. Tumekuwa wadau wa kusaidia upande wa irrigation kwa makampuni makubwa kama Africado kule Sanya Juu, hapa Njombe kwa wakulima wadogo wadogo, kule Mbeya kwa wakulima wakubwa kama Rungu Avocado. Sisi ndio tunaweka miundombinu ya kunyunyuzia maji.
Wapenzi watazamaji, hii Balton Tanzania wanafanya kazi nzuri sana. Naomba mkurugenzi wa Balton Tanzania, pata muda ueleze wa Tanzania mnafanya mambo mazuri namna gani kwenye hii kilimo cha avocado. Hiki kipindi kwa sababu ni cha watu wa Njombe, tutakuja tuzungumze na Balton kwa kirefu zaidi, lakini mnafanya kazi nzuri. Sehemu nyingine kwenye banda hili ni sehemu ambazo mnaona, sisogee, sehemu ambazo mnaweza mkaona sasa baadhi ya mazao mahindi manene kama haya, hali kadhalika mnaweza mkaona vitunguu vimefungwa vizuri, lakini na zile avocado. Kuna muhusika hapa atajitambulisha jina na kutuambia nini tunachokiona hapa mbele.
Kwa jina mimi naitwa ndugu Sabinus Mgeni. Mimi ni mkulima wa avocado pia, lakini na mazao mengine, kwa mfano kama chia vile hapa unaona mbele yangu. Yote hivi vinashughulikiwa na wakulima wanaounganishwa na mtandao huu wa NSHIDA. Kwa hivyo hapa tuna parachichi zinazouzwa, zinazolimwa na wakulima. Kwa hivyo
Labda kwa haraka haraka, hii NSHIDA inawasaidiaje nyinyi wakulima wadogo wadogo wa parachichi?
sisi wakulima wadogo wadogo, NSHIDA imeweza kutuunganisha katika kutafuta masoko, tena masoko ya nchi za nje na makampuni mbalimbali kutoka nchi za nje. Lakini pia inatusaidia namna ya kuwaita wataalamu wa kutuwezesha kilimo hiki cha parachichi, wataalamu wa madawa, viuatilifu, mbolea mbalimbali za namna ya kuweza kumudu kilimo hiki kiweze kuwa matunda yenye ubora ili tuweze kuuza nchi za nje.
Wapenzi watazamaji, anachotueleza mzee ni kitu kikubwa na muhimu sana kwa uchumi wetu. Tangu kumeibuka hili wimbi la kilimo cha parachichi, Kila siku tunasikia wanunuzi wakubwa wa parachichi wananunua nchi za nje. Hivi Watanzania tujiulizi, hawa wazungu wanatoka Ulaya kuja kununua parachichi, hizi parachichi zina nini? Kwa nini si Watanzania wenyewe tuchangamkii tenda za parachichi? Tutazungumza vizuri, lakini tumsikilize mtu mwingine akizungumzia parachichi.
Kwa majina naitwa Daniel Patis Mbilinyi. Mimi nipo kwenye association hii ya NSHIDA kama mjumbe wa masoko. Na NSHIDA tunachojihusisha sana kwenye parachichi kwa sababu ya kuwepo na umoja baina ya wakulima na sisi, ili tuweze kupata elimu kwa wakati huu mmoja ya parachichi, na hasa tukiwa na viuatilifu kutoka Barton.
Aha, na labda hii NSHIDA inawasaidiaje sasa wale wakulima wadogo wadogo wa parachichi?
NSHIDA inawasaidia wakulima wadogo wadogo pia kupata hata maeneo ya mashamba kwa ajili ya kuweza kupanda maparachichi, pia kupata hata mikopo ya kusomeshea iliyokuwa na riba nafuu.
Sawa kabisa. Sasa mpenzi mtazamaji, hebu kwa vile NSHIDA inashughulika na wakulima na mnaweza mkaona baadhi ya wadau, halafu hapo mbele kunaona kuna kuku na kuna mpaka na sungura hapo.
Kwa majina naitwa Faraja John. Nashughulika, nipo kwenye kampuni ya Highland Organic, nashughulika na chakula. Kwa mfano kuna asali, kuna masega, kuna pilipili ya unga, kuna pilipili fresh. Kwa hiyo hii inafanya kazi nyingi kwa binadamu. Faida.
Ngoja. Faida za asali usiziseme. Watazamaji, naomba tusizungumze leo faida za asali, lakini kati ya asali nzuri sana Tanzania ni asali ya Njombe. Sasa nyinyi wengine ambao mmeshazoea asali nyingine nyingine, hebu piga namba hii, omba asali ya Njombe uonje, utaniambia. Tunarudi kwa yule ofisa wa NSHIDA kuzungumza mengine mawili matatu. Hapa nawaona sungura, naona bonge la kuku, tena kuku huyo hajafungwa na ametulia tu. Kuku ana nidhamu, ametulia wala hajafungwa wala nini. Oneni mambo kuku walivyo na heshima. Sasa yule ofisa wa NSHIDA, hebu tuambie mna changamoto gani, na kama ni kusaidiwa NSHIDA msaidiwe nini, mambo yenu yawe super. Tumeona banda lako,
Kwa kweli kwa changamoto tunazo nyingi kama wakulima. Nadhani wakulima wote wana changamoto nyingi, na changamoto kubwa zinazotufesi sisi kama wakulima wa parachichi ni maji. Cha kwanza kabisa ni maji. Maji haya matunda yanahitaji maji mengi sana. Kwa hiyo mifumo ya maji si rafiki sana. Kwa hiyo tunahitaji kama kuna mdau anapatikana aweze kutuwezesha maji. Vile vile tunaweza tukasema kwamba hata haya masoko yapanuliwe zaidi, tupate masoko ya kutosha. Na vile vile kama wakulima wa parachichi bado tunafesiwa na changamoto ndogo ndogo msimu ambao tunakuwa hatuna parachichi, unakuta hatuna pesa, basi hata makampuni ya kibenki yatuwezeshe ili tuweze kuwa na maisha bora.
labda kwa haraka haraka, kwa nini hizi parachichi zinanunuliwa zaidi na wazungu kutoka nje, wakati si Watanzania wenyewe tupo? Au wazungu wanaenda kufanya nini parachichi zetu?
Parachichi zina faida nyingi.
Ndio
Ukiacha lishe kama lishe, unaambiwa parachichi ina viinilishe vingi kuliko tunda lolote linaloonekana. Hakuna chungwa katika machungwa 7, parachichi unakula hili moja. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba viinilishe vilivyopo kwenye chungwa ni vichache kuliko vilivyopo kwenye parachichi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, parachichi inatengeneza mafuta. Parachichi inatengeneza mafuta ya kula. Parachichi inatengeneza mafuta kama product ya kutengenezea mafuta ya kupaka, cosmetics hizi kwa ajili ya hawa warembo wetu, nywele na nini na vitu kama hivyo.
kaka, usiongee zaidi, nitachanganyikiwa.
Asante.
Wapenzi watazamaji, kwa vile maonyesho ndio kwanza yameanza, siku nyingine tena tutakuja kupita katika mada la NSHIDA muweze kusikia faida zaidi za parachichi. Lakini inawezekana watu mikoa yenye parachichi, Bukoba, Moshi, Arusha, Mbeya na huku Njombe, watu huku wanakuwa na akili sana. Kuna mikoa mingine, sio sisemi vibaya, watu wake wanakuwa hawana akili sana. Sasa huwezi jua, labda ni parachichi. Kwa hiyo mimi sio mtaalamu, lakini kiukweli tunatakiwa Watanzania kujiuliza kwa nini wazungu wanakuja mno kununua parachichi zetu. Lazima kuna kitu parachichi zinacho sisi hatujakishtukia.
Tuje katika maonyesho haya hapa Njombe, maonyesho ya siku ya chakula duniani.
Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu baba sana. Karibu baba mkoani Njombe. Karibu bana baba. Karibu sana baba Sunga.